Asante sana ndugu yangu Ng'eno, kiongozi wetu ambaye ako nasi hapa, viongozi wengine, Kibet, Mheshimiwa K5 na wananchi wote, naomba kuwasalimu. Hamjambo? Hata madamu wetu pia kiongozi shupavu Mutinda, asante sana kwa kukaa nasi, wewe umekuwa ukitusaidia. Nataka kushukuru sana kwa mkutano hii ya leo. Watu wa Biashara Master nasi wako eh? Haupo wako nasi leo? Ningependa kuona wa Biashara Masters ambaye tuko ndio nijue kama tulikutana. Wako eh? Haya, sawa sawa. Ni sawa tu kama wako atakuja kusimamishwa. Watu wa Biashara Master kwa kifupi, maana sitaki kuongea mingi, ni wale watoto ambao wanaitwanga watoto wa tabia mbaya. Ni tabia mbaya kabisa, kwa maana ukiona leo wananchi wanakasirika na kutupiga ni kwa sababu ya tabia yenu iliyo mbaya. Unajua kwa nyumbani unaweza kuwa na mtoto ambaye ni mwizi, sawa sawa, na wote tuko na watoto. Mtoto huyo anashikwa kwa kuiba kuku leo, anapelekwa polisi. Akipelekwa ama kotini ama mahakamani, anafungwa, anafunguliwa. Akifunguliwa anarudi tena kuiba. Anaiba mayai this time. Anafungwa tena, anarudishwa kule. Baada ya kufunguliwa, akimaliza siku zake, anatoka tena anakuja nyumbani, anaiba tena. Mtoto ataitwa nini? Si ni tabia mbaya ama namna gani? Ndio naona describe Biashara Master kama watu walio na tabia mbaya. Kwa maana sisi kama viongozi, si ati hakuna kitu hatujaifanya kwa Biashara Master. Tuliongoza maandamano, tukaenda kufunga mamitaro. Sijui ilitobolewa wapi tena, maji tena ikakuja. Kabla hiyo maji kukuja, nilipeleka mswada katika bunge. Na unajua bunge ni kama mahakamani. Na tulipoenda bunge, tulikuwa tufunge kwa maana powers za bunge yetu ni kama ya High Court. Na tukasema if they are not going to act, sisi tunafunga Biashara Master kama assembly yetu ya Nakuru tukitumia powers ambaye tulipatiwa. Na hao tukakubaliana vizuri na hao siku hiyo akasema hapana, we are going to change na tutatengeneza hii maji haitawahi kuja Ogilgei tena. Walijaribu, maana tangu sikio tufunge, nafikiri ni siku ya mara ya tatu sasa tena. Sababu kuna siku nyingine Madam Mutinda alinipigia akasema amefungulia na hii ya juzi. So sisi si ati hakuna kitu ambaye hatujafanya kwa hawa watu, lakini ni watu wa tabia mbaya, hawasikizi kwa maana na ni kichwa ngumu tuseme, na ni roho ngumu. That's how I can describe kama kiongozi wa hapa. Kwa maana ni roho chafu, pia roho yao sio mzuri. Tuseme tu hivyo kwa sababu kweli how can we, tunaenda hiyo mambo yote, tumetembelea mpaka bunge, unatuambia ni sawa, mnatufunga macho, baada ya miezi 5 6 mnafungulia tena, mnatuletea mambo ambayo inafanyika. So mimi siku hii ya leo na mimi nitaeleza tu, japo ile suluhu yote itafanywa. Of course kuna ile nimesikia wananchi walikuwa wamekasirika sana, tuwaambie. Hata tulikuja walikuwa wanasema sasa kama hii biashara itusaidii, na sio sisi peke yetu, bwana DC wetu, wakaaji wa area hiyo yote tulienda na walilalamika pia. Hao wenyewe wamehama, wameachia hao hiyo area, hawezi kaa nao tena because ni watu walio na nguvu, walio na uwezo kushinda kila mtu. Lakini sasa sisi ni wa Mungu. Mnaweza kuwa na uwezo, mnaweza kuwa na pesa, lakini sasa sisi ni watu wa Mungu. Kwa maana kweli tumesema isifanywe na mnatudanganya itafanyika. So nashukuru maana leo ndio tumefungua bunge. Uli mambo ikifanyika last week hatukuwa bungeni, lakini tumefungua leo na kesho kulingana na suluhu ambayo itakuja kesho wakati wa seeking for statements, Bwana DC, kulingana na ile mambo ambayo itatokea, we are going to revisit. And this time because kama kotini, sisi kama bunge ambaye ni koti tuliwapatia warning. If a solution ambaye sasa inaonekana si la kungojea miezi 5 watu wamaliza alafu mrudie, we are going to close. Na mnajua kabisa tutataka kufunga, hata nyinyi mnajua. Tutafunga Biashara Master. Heri tufunge tukae na amani kuliko hii mambo yote ambaye tunaona. Nikiwa katika bunge niliwaeleza vizuri. Hii njia tukitembeanga mnaonanga vyura zilikuwa zikiimba. Zamani ilikuwa njia mzuri sana. Tunasikia wimbo ya machura zetu hapo, eh? Tunasikia minyorongoro majioni. It was nice. Saa hizi hakuna na maji imejaa Ogilgei, lakini hata sauti kidogo ya mororochet hausikii, iliisha. NEMA ambaye mko hapa, mimi niko na kesi na nyinyi kama kiongozi. Tulipowatuma muanalyze hizo vitu, Nasikia ile results, sababu hamjatupea an official report, ndio hata naulizwa hapa report iko wapi? NEMA hamkuturudishia official report ya analysis ya hiyo dawa. Lakini kilicho pembeni mlitueleza ati hiyo kitu haina dawa, ati ni mzuri imetreatiwa. Na mimi nikajiuliza, huko ile kitu inaitwa kanyitwet ilienda wapi basi? Ukipata huko zina float, zilikufa, they are not surviving, haziko. So kindly, kindly, sisi tunangojea hiyo majibu siku hii ya leo, lakini kesho nitapeleka statement bado kwa bunge kulingana na ile majibu ambayo inasemekana siku hii ya leo. If it is not going to happen, sisi na powers yetu ya High Court kama bunge, kwa ukweli tunakuja kufunga Biashara Master. Lazima tukubaliane. Na hii sasa si fitina, hii si watu wanashindana nyinyi biashara, maana sikio mlisema mna competitors wengi, sijui wameleta shida, sijui wanashindana na nyinyi, wana sponsor watu. Hapana, sisi ni kukataa tu hiyo maji ambayo inakuja hapa ambayo imetuharibia kama area hii. So sitataka kuchukua muda mrefu kwa maana leo tulifungua bunge na nimekuwa huko nikipreside bunge na saa 8 tunaendelea tukiongea mambo yetu ya public participation. Sasa pia mjue hiyo maneno. Hii makelele mingi tunafanyanga, barabara ni mbaya, nini ni mbaya, public participation inakuja na tunaanza next week. Mkikuja hapa mwanze kusema sisi tujenge shule, tusijenge barabara, alafu barabara ikiharibika tunaanza kuimba mambo ya one term, makosa itakuwa ni yenyu. So one week ama 2 weeks inakuja, mjitokelezee public participation. Nyinyi wakaaji wa area hii, tuweke pesa ya kutengeneza zile vitu zote ambazo mnataka ziwe. Mimi nimekuja na rafiki yangu hapa. Oh, ni on Wednesday. Ni on Wednesday, sawa sawa. Public participation Wednesday. Uko na swali lingine kijana? Mimi niko hapa. Wacha kuongea chini ya tent. Kama uko na maneno unaamuka, tunaonana mundu khumundu. Unajua hakuna kupembelezana. Madharau hatutaki. Sisi sio watu wa madharau. Nasikia vijana? Sikizeni hivyo. Mimi ni mheshimiwa hapa na lazima mheshimu mkutano. Mundu mundu, my friend, wacha kujificha. Kama wewe ni mwanaume unakuja tu. So ile kitu ambayo tunasema ni hii, Wednesday kutakuwa na hiyo maneno, kutakuwa na hiyo maneno ya public participation, wewe kuja. Tuweze kusema sawa sawa, tutafanyia pale Sobea. Si ni mzuri tujue namna hiyo? Ndio mambo yetu iweze ikaenda vizuri. Bas, nimekuja na chairman wetu wa mabarabara ambaye ako hapa pia. Na tulikuwa na yeye kwa hiyo mambo yetu ya bunge. Nimpee nafasi moja wasalamie ndio niweze kukaribisha DC wetu. Mimi niweze kukaribisha wale walio hapa, nitaonyesha protocol kidogo tuendelee.
God is good and all the time. Asante. Naitwa Francis Kuria, MCA kutoka ward inaitwa Malewa ambayo iko Naivasha. Katika bunge letu ni mimi nimesimamia mambo na mabarabara zote, na nimekuja hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Alex, maanake nimesikia kuna malalamishi yamekuwa yakiendelea na lazima tusikie, kwa sababu sisi tuna represent nyinyi kama raia. Kuna that company ambayo imekuwa ikiwasumbua, na kama chair nikaambia Alex nitakuja tu kuambia the stakeholders ama wenye hiyo kampuni ya kwamba ni mbaya, tunataka kazi na ni vizuri, lakini pia si ni lazima wa balance. So wakati unakuja kuleta kitu ambayo inadhuru afya ya wakaaji ambapo unafanya kazi, utakuwa umeenda kinyume na sheria. So kama chairman, Bwana DCC, ni DCC ama ni ACC? Pole. DC, eh? DCC, eh? Muko wote, eh? Thank you, thank you. So ni vizuri niwaambie ya kwamba tutawachukulia hatua msipowacha hiyo tabia yenu. Na kuna msemo unasemanga, sikio la kufa, sikio la kufa. So it's like sikio lao linakufa. So tunataka msikie dawa ambayo tunawapea hapa. Sio kupembeleza, ni kwamba msiwachilie uchafu wenu ambao unatoka pale ukuje kwa raia, si ni kweli? Na nataka niwahakikishie, Mheshimiwa Alex, na msikize hapa, hiyo kampuni kama hamjawahi kaa mkafikiria inaweza fungwa na hawa, the power belongs to the, kama mnaona mko na ule uwezo wa kwenda kinyume na haki za hawa raia, I'm telling you, you will suffer. Sisi hatutaki demonstrations, kweli au si kweli? Lakini hawa watu wakichukua matawi, hata huyu DCC na ACC na hawa askari wote watatoroka. Hawa raia wataingia kwa hiyo kampuni yenu. Kwa nini mnataka kufanyike hivyo? Unafikiria wanakuja kuwasalimia? Unafikiria wanakuja ati kukunywa chai huko? Si ni kuwasha moto na matairi? Na hizo bao zilizo sasa zitafanya moto ukue mrefu. Si ni kweli? So kwa nini tufanye hivyo?
Si tu tutii sheria, si ni kweli? So as an assembly ya Nakuru, kama chairman wa barabara, nikisikia kuna kitu ambayo mume discharge kwa barabara, tutakuja na tutachukua hatua. Nitakuja na kamati yangu ya mabarabara na tutawafungia kampuni. Na wakati wenye tutakuja tutaitisha the power, people's power, tukuja pale. So kwa nini? Si just mtii. Na mkitii sisi hakuna mahali mtasikia malalamishi kutoka kwa watu. So sina mengi. Nimekuja tu kusema ya kwamba lazima raia wapewe haki yao na heshima yao. That is all. Sina mengi. Alex, kanyanga, kanyanga, na niko nyuma yako kama kiongozi. Si ni kweli? So sina mengi. Mungu awabariki na lazima tuheshimu hawa raia. God is good.